Siku tano za elimu, kufahamiana na kufundishana yale yote mema hatimaye zimekamilika hapa katika kongamano la kwanza la kidawa katika eneo hili la Kisumu hapa nchini Kenya, na mashekhe mbalimbali kutoka katika nchi hii ya Kenya, lakini pia wengine wakitokea kule Tanzania na hata Uganda, wakitumia katika majukwaa ya mihadhara mbalimbali ndani ya siku hizi tano kuufahamisha umma, lakini pia na kuamrisha kile ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake wamekileta hapa, zimekomea hapa katika Masjid Jamia hapa Kisumu. Siku hizi zimekuwa na mafanikio aina yake kwa sababu watu takriban 91 wakitajwa kusilimu kutoka katika dini nyingine na kuingia katika Uislamu. Je, nini mashekhe hawa wanakizungumza mara baada ya kukamilika kwa kongamano hili?
Hakika kongamano hili la Kisumu ni kongamano ambalo limekuwa na matunda. Nimehudhuria makongamano mengi sana ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini biduni mujamala, bila kuwapaka ndugu zangu hawa mafuta kwa mgongo wa chupa, sijawahi kuona kongamano ambalo limekuwa na matunda makubwa kama kongamano hili la Kisumu. Nasema moja tu ili mtazamaji akubali kwamba hili kongamano kweli lina matunda makubwa sana. Watu 91 wamesilimu katika kongamano hili. Hii peke yake ikutoshe kwamba hili jambo limemridhisha Allah, limemfurahisha Allah na lina baraka za Allah. Niwaambie Waislamu wa Kenya na Watanzania kwa ujumla, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni na wao ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao, hakika kujifananisha na wema ni kufaulu kunakotosha.
Na kwa kweli tumefurahi sisi kukutana tu peke yake, hiyo ni faraja, na vile vile kupata kujuana na watu kutoka sehemu mbalimbali, na alhamdulillah, na mihadhara nyingi imepata kutolewa na maswali mengi yamepata kuulizwa na tukajua mustawa ya watu vile vile. Ile maswali inaonyesha watu hali yao iko vipi, na inaonyesha kwamba elimu ya watu iko juu. Elimu ya watu iko juu kwa maswali ambayo walikuwa wakiuliza. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote, na tutaendelea kuyapanga haya katika kila muhula. Ikifungwa shule mwezi wa 4, mwezi wa 8, mwezi wa 12, kwa mwaka itakuwa mara tatu.
Kwa kweli tunamshukuru Allah, katika siku tano hizi tumejifunza yaliyokuwa mengi. Kwanza, mapenzi ya sisi Waislamu kwa Waislamu, na jingine ni pupa waliokuwa nayo Waislamu katika kuelekea kusikiza maneno ya Allah tabaraka wa taala na kuwapenda mashehe na kupendana wao kwa wao. Lakini kongamano hili ambalo lilivyokuwa limeandaliwa, kwa kweli waandalizi wa kongamano hili wamefanya kazi kubwa sana, kiasi watu waliokuwa wengi kiasi hichi kuweza programu ikaenda sawasawa, umakini, utulivu, alhamdulillah.
Waumini waliofurika hapa kwa mamia wakitokea katika sehemu mbalimbali ikiwemo hapa Kisumu, nao wamepata nafasi ya kuzungumzia kile ambacho wamekipata kutokana na kongamano hili lililodumu kwa takriban siku tano.
Mkutano imefanyika kwa njia nzuri, faida zimekuwa nyingi, ila muda umekuwa kidogo. Tumetamani iendelee zaidi, watu wazidi kunufaika. Tunashukuru, tuombe Mungu wakati mwingine ikipatikana, inshallah iweze kufanyika.
Jina naitwa Abdullah. Ningependa kusema imekuwa mema kukua hapa sana. Nimepata mengi kwa hizi mawaidha tumepewa hapa ndani. Hata nimepata mazawadi, nashukuru sana kina Kishki na kina wenzao. Nawashukuru sana, wamenifunza, nimeweza kupata hata naweza kupeana dawa huko nje, watu waweze kuingia dini, niweze kuelekeza watu kwa dini. Namshukuru Mola pia amenileta hapa, enda amefanya kila kitu ikakua. Namshukuru sana kwa asante. Mungu azidi kuwabariki na azidi kubariki umma ya Kiislamu. Amin.
Jina langu ni Shuaib Khalid. Wallahi nimefurahia sana, nimefaidika na mengi, hata mimi nitapenda kufaidisha wengine. Nimesikia raha, nimekutana na mashehe wengi nilikuwa sijawahi waona, lakini nimesikia raha, na inshallah tukutane hivyo hivyo peponi pia sote inshallah, amin.
Kwa majina anaitwa Shafi Zuberi, mkazi wa Kisumu, na kongamano hili tumelipokea vizuri sana. Tunashukuru uwepo wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye amekuwa Sheikh miongoni mwa Sheikh tajika katika kazi ya dawa, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumzidishia katika ulimwengu wa kielimu, na tunashukuru sana uwepo wenyu kuja. Haijakuwa kazi rahisi, wamejitolea, wameacha familia nyuma, na vile vile katika faida ya umma, hao ndio wameobakia kusukuma hii dini mbele na manufaa yao katika elimu.
Well, I'm very happy. This was a very successful exercise.
I believe I want to give my sincere gratitude to the organizers, the sheikhs who participated, and all people who made time to attend this event. MashaAllah, I think we've outdone ourselves, and we hope to have more and more of this kind of events, inshallah, in future. Inshallah, we're grateful for all those also who came from Tanzania, Uganda, those who came from other parts of Kenya, mashallah. We are hoping that we have similar events in the region, East Africa, Uganda, Tanzania, so that we can have this exchange program, inshallah.
Kutoka hapa katika Masjid Jamia Kisumu nchini Kenya, mimi naitwa Khalid Omar kwa niaba ya mwenzangu Ramadhan Komaji Mcha Mungu. Mtazamaji wetu wa Kishki TV, tafadhali usikose kushare ili kusudi basi na wengine pia waendelee kupata faida hizi za dini yako ambao wanaipata, lakini pia vile vile kusubscribe, kucomment pamoja na kulike taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea. Hakika Kishki TV, sisi ni nuru ya dini yako.